Walikuwa wameweka wakili, wameongeza mawakili wapya tofauti na yule aliyekuwa anaendesha kesi mara ya kwanza.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Kesi ya madai mbele ya Mheshimiwa Jaji Mwandambo,
Wakaomba muda ili waweze kusoma zile documents na hukumu ili wajue cha kumshauri mteja wao, washauri wateja wao.
Land application namba 66 mwaka 2016, Land Holdings Limited dhidi ya Exim Bank.
Kwa hiyo ikapangwa leo, lakini leo ikaja wameweka pingamizi la kisheria wakisema kwamba ukamataji uliofanyika haukufuata taratibu.
Land application namba 66 mwaka 2016, Land Holding Limited dhidi ya Exim Bank, mpandishe juu ghorofa ya pili, chemba namba 17.
Kwa hiyo utaratibu wa kimahakama watu kwamba mtu akishaweka pingamizi, kabla hamjaendelea na kitu kingine, lazima mlisikilize hilo pingamizi bila kuangalia kama lina mantiki au halina mantiki, lakini mahakama lazima itoe muda isikilize na ifanye uamuzi. Kwa hiyo ndio imepangwa tena tarehe 10 ambayo ni wiki ijayo kwa ajili ya kusikiliza hilo pingamizi lao.
Kwesiga,
Naam.
Na kuna uamuzi ule ambao ulikuwa anasoma pale.
ruling ya leo ilikuwa inahusu nini?
Ruling ya leo ilikuwa inahusu, walikuwa wameomba muda wa kuja kuenda kuangalia documents ili wamshauri mteja wao. Kwa hiyo naweza kusema ruling imewakatalia kwamba hiyo utaratibu haupo kisheria, kwamba naenda mahakamani kwenda kuomba uongezewe muda wa kwenda kusoma document uje kumshauri mteja wao, lakini tayari kwa kuna pingamizi. Kwa hiyo naweza kusema mheshimiwa ameachana na haya maombi yao, hayana mantiki. Sema kuna pingamizi la kisheria ambalo ndo la msingi, lazima lisikilizwe, hata kama halionekani kama lina msingi, lakini mahakama ikipata lazima isikilize na kutolea uamuzi kabla haijaendelea na taratibu zingine.
Hebu ni umnukuu japo hata kwa sentensi moja alichosema wakati anakataa maombi haya ya kupewa muda zaidi wa kusoma hizo document ndo waje wasikilize hayo maombi ya petition. Msajili amesemaje kuhusiana na hilo ombi? Nadhani alitoa maamuzi. Ameliamuaje, amesemaje wakati aliamua kwamba
Kwa kweli nahitaji kusoma, yaani kwa sio neno niliyopata, yaani tuseme maana niliyopata ni kama kwamba maombi yao kwamba waongezewe muda wa kwenda kusoma ili wamshauri mteja wao ni kitu ambacho hakipo kisheria.
yaani alivyosema, japo si neno kwa neno alivyosema, lakini dhana uliyoipata
Hakipo kisheria, ni kitu hakipo kisheria. Hiyo kwa ufupi ndio hivyo. Kwa hiyo ameyakataa kwa sababu hiyo.
Umesema leo wamekuja na PO.
Na
Katika PO yao wameeleza hoja zao ni nini?
kwenye PO, primary objection, unaweka tu pingamizi kwamba napinga kitu fulani, ambayo sasa wamepinga arrest, kwamba ile kukamatwa ilikokamatwa shareholder wa kampuni hakukuwa sahihi. Mnapopangwa tarehe ya kuja kusikiliza, ndo anakuja kutoa hoja sasa, maelezo yao kwa nini walisema hicho. Na upande mwingine pia wanajibu. Kwa hiyo kisheria hautoi sababu wakati unaposema pingamizi. Unaweka tu pingamizi, sababu wakati wa kusikiliza na kuja kuzitoa.
Na kama nakumbuka wiki iliyopita hiyo hoja iligusiwa na wakili Mgaya kwamba wamekamatwa isivyo halali. Kwa hiyo wanapinga ukamatwaji wake, lakini tayari wameshakamatwa na wameletwa mahakamani. Hili pingamizi bado linasimama katika macho ya sheria.
Hili sasa ndo hilo, ndo tuseme ndo hoja za kwetu tutakapokuja kusikiliza. Bahati mbaya sana taratibu za kimahakama, kwamba mahakama inaendeshwa na sheria na taratibu. Akishaweka pingamizi tu, hata kama wewe ukiangalia unaona halina mantiki, lakini mahakama lazima iwape muda wa kuja kusikiliza na itolee uamuzi. Kwa hiyo ni kweli hata kama jaji au msajili akiangalia unaona halina mantiki, lakini sheria inamtaka yeye awasikilize ndio atoe maamuzi.
Toka nje. Lakini mpaka walimu Nilikuwa simaanishi.
Na kama nilivyosema kwamba wakili Mgaya yuko toka kesi inafunguliwa, yeye ndo aliye awaandikia, aliye sign utetezi wao mpaka hukumu inatoka, hatua zote yupo. Kwa hiyo ndio maana hata wakati anakataa yale maombi yao, ni kwamba wakati maombi yanasema ni mpya kwenye kesi, ila kuna wakili Mgaya ameendelea na kesi toka huko mpaka siku hiyo hiyo mahakamani alikuwa yupo siku Wanaleta hayo maombi. Kwa hiyo kisheria, kama alikuwepo wakili, hakuna mtu anaweza akasema sikuwa na taarifa na kesi wakati mmempa maelekezo wakili akusimamia kesi.
Na sasa hadi hiyo siku ambapo kesi itaitwa tena, hiyo tarehe 10, akiendelea kuumwa inakuwa?
Ndio maana tukaiomba mahakama na mahakama imesema wazi kwamba kwa sababu mpaka sasa Tip Top Connection ameweka mawakili wanne, atakayekuwepo yoyote atalazimika kuendelea na kuendelea kusikiliza pingamizi. Ikitokea hawajaja wana maelezo, mimi kama wajibu wa wakili wa upande mwingine ni kwamba mahakama itupilie mbali hiyo pingamizi lao, kwa sababu wanakuwa hawana nia ya kuleta maelezo ya hilo pingamizi lao.
Moja la mwisho ikiwa ni mfafanuzi wa swali lililotangulia. Sikuwa na nilivyokuuliza kwamba hilo pingamizi bado kwa sasa linasimama katika jicho la sheria. Actually sikuwa nazungumzia merit au kama lina merit au halina merit. Lakini kikanuni kwamba wanapinga kwamba huyu ukamatwaji wake sio sahihi. Wakati huo tayari ameshakamatwa na ameletwa mahakamani, na ni kitu ambacho hata umekigusia kwamba tayari imeshakuwa overtaken by the event. Katika hali kama hiyo ndio hapo nilikuwa nataka kuelewa linaweza bado kusimama kwamba isikilizwe, kwa nini huyu amekamatwa isivyo kisheria, tayari ameshaletwa mahakamani.
Tarehe sifuri na matangazo kwenye kesi mbele ya Mheshimiwa Jaji Munduru kwa jaji ghorofa ya pili chumba namba 16.
Ni hivyo kama nilivyosema, hata nijaribu kugusia kwamba ya technical term kwamba maombi yao yameshakuwa taken by event.
Civil ya pili namba 14 ya mwaka 2014, Ramadhani Maulidi dhidi ya Yahaya Mtumwa
By the
Huyu mtu ambaye wanapiga ukamataji yeye alishakamatwa, yuko mahakamani.
Yahaya Waziri, pandisha ghorofa ya pili chumba namba 16 mbele ya Mheshimiwa Jaji Mjuni.
Lakini saa nyingine wasajili pia wanatumia busara kwamba haki lazima ionekane kuwa imetendeka ili asionekane kama ametoa maamuzi, hata kama unaliona kwamba kweli lina matatizo, lakini itabidi uje msikilize hoja zake ndio atolee maamuzi.
Civil ya pili namba 14 ya mwaka 2014, Ramadhani Maulidi dhidi ya Mtumwa Yahaya Waziri, pandisha ghorofa ya pili chumba namba 16 mbele ya Mheshimiwa Jaji
Nafikiri ndio alichokifanya mheshimiwa.
la mwisho kabisa kwenye hilo hilo la pingamizi hili.
Mjuni.
Leo si mara ya kwanza kulizungumzia. Nadhani zile siku ya kwanza walizungumzia, Mgaya alizungumzia utaratibu wa kumkamata, kufuatwa kama mkurugenzi na nini na nini. Lakini hata msajili alilitolea uamuzi siku ile ile. Sasa sijui ule uamuzi ulikuwa ni off the record au ulirekodiwa. Na maana alisema kabisa kwamba no. Kwa sababu alisema kwamba pakuwa na arrest warrant iliyotolewa siku hiyo tarehe 19. Lakini msajili alivyorejea kwenye kumbukumbu za mahakama akasema no, jalada liko wazi, ilitolewa arrest warrant na wewe ulikuwepo, kwa hiyo utaratibu wa kumkamata huyu na kumleta hapa ulifuatwa. Sasa kama tayari alishasema vile, je, ina maana ile hakuirekodi? Kwa hiyo sasa anataka baada ya kuwasikiliza hizo hoja zao pamoja na kwamba zimeshapitwa na tukio, ndio sasa arekodi rasmi au sijui.
Na leo pia naona aligusia hili swala.
Na ameendelea kusisitiza kwamba tayari hao walikamatwa kisheria,
Na kama
au hiyo maneno hakuwa ameyarekodi katika ruling aliyoitoa leo, amejiconfine kwenye maombi ya kuongezewa muda kupitia zile nyaraka.
ndio hicho nachosema kwamba uamuzi wake wa leo ulikuwa unaongelea, uliongelea kwenye maombi ya kuongezewa muda.
Kuongezewa muda aliyotoa ile maombi.
Uliongelea maombi ya kuongezewa muda. Moja sababu ilikuwa kwamba uwepo wa hiyo pingamizi ambalo naweza kusema leo ametolewa uamuzi kwamba kweli uwepo wa pingamizi ndio sababu pekee ya msingi.
Uendelee kusikia matangazo.
Ya sababu nyingine zote hazikuwa za msingi.
AC Civil Appeal namba 43 ya 2016, Maganga Bundala na Hawa Ramadhani wapandishe ghorofa ya pili chumba namba 10.
Kwa hiyo aliyakataa maombi yao, lakini kwa sababu kweli kuna pingamizi ndio lazima asikilize. Na kama nilivyosema kwamba majaji, wasajili, mahakimu anatoa uamuzi baada ya kuwasikiliza upande mwingine, hata kama yeye anaona kwamba kitu hakiko sawa, lakini sheria na taratibu zinamhitaji asikilize.
Maganga Bundala na Hawa Ramadhani wapandishe juu ghorofa ya pili chumba namba 10.
Mfano kama siku iliyopita hatukusikiliza hayo mapingamizi yanamaanisha nini, na leo ilikuwa anatolea uamuzi na anatokea amemaliza uamuzi, amepanga tarehe nyingine ya kusikiliza. Au angeweza kuamua kwamba leo akatoa uamuzi na kusikiliza leo leo, lakini wanasema ni busara kuwapa kila upande muda wajiandae kuja kusema anayotaka kuyasema mahakama.